Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, ninakualika leo tutafakari mafumbo ya uchungu. Mafumbo ya uchungu yanatutafakarisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuanzia ibada ya Kwaresima ya njia ya msalaba. Inagusa hisia zetu, na hapa tunaona kilele cha ufunuo wa upendo wa Mungu na chimbuko la wokovu wetu. Na chanzo na ukamilifu wa mtu unapatikana katika Kristo. Mungu alijinyenyekesha kutokana na upendo mpaka kufa kifo cha msalaba. Filipo 2 mstari wa 8. Mafumbo ya uchungu yanasaidia muumini kukiishi tena kifo cha Kristo, kusimama chini ya msalaba pembeni mwa Maria, kuingia pamoja naye katika kilindi cha upendo wa Mungu kwa watu na kuonja nguvu yake itoayo uzima wote. Hebu tupitie sasa mafungu yote matano ya mafumbo ya uchungu. Fungu la kwanza tunasali hivi: Yesu anatoka jasho la damu, na hii tunaisoma Marko 14 mstari wa 36. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Mwisho wa kunukuu. Hapa katika tafakari yetu tunasomba, E Bwana, usitutie katika majaribu, bali utujalie nguvu ya kuvishinda vishawishi vyote. Pia tunaombea wadhaifu, wagonjwa na wanaoteseka, ili uwape nguvu ya kufanya mapenzi yako. Na msingi mkuu wa ombi letu katika tendo hili, tunamwomba Mungu atujalie sikitiko la dhambi. Tendo la pili, Yesu anapigwa mijaledi, na hii tunasoma Marko 15 mstari wa 14 hadi wa 15. Pilato akamwambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijaledi ili asulubiwe. Mwisho wa kunukuu. Katika tafakari yetu tunasema, E Bwana, wakati tunapokosewa haki, tunapodharauliwa na kutendewa ubaya bila sababu, tusaidie kuyakumbuka mateso yako. Na msingi mkuu wa ombi letu, tunamwomba Mungu atujalie kuacha dhambi za uchafu. Fungu la tatu, Yesu anavikwa taji la miba, na tunasoma Marko 15 mstari ule wa 16 hadi wa 17. Nitasoma. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miba, wakamtia kichwani. Hapa tunatafakari na kuomba. E Bwana, tunakuomba uondoe ndani ya mioyo yetu hisia zote chuki na kulipiza kisasi. Tufanye tuwapende na kuwasamehe wote wanaotupa uchungu.
Na msingi mkuu wa tendo hili tunamwomba Mungu atujalie kushinda kiburi. Fungu la 4, Yesu anaubeba msalaba wake. Hapa tunasoma Yohana 19 mstari wa 17 hadi wa 18. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu, akatoka ali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Goligota. Wakamsulubisha huko, na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Na katika tafakari yetu tunaomba, E Bwana, tujalie neema ya kudumu na kuwa waaminifu mpaka mwisho. Na msingi mkuu wa ombi letu katika tendo hili, tunamwomba Mungu atujalie kuvumilia tabu. Yesu anakufa msalabani. Ili ni fungu la 5 ambayo tunasoma Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Akainama kichwa, akisalimu roho yake. E Bwana, tunakuomba uwe nasi sasa na hasa saa ya kufa kwetu kwa njia pekee. Tunawaombea wote wanaokufa ili waweze kufika mbinguni. Na msingi mkuu wa ombi letu, tunamwomba Mungu atujalie kuwapenda Yesu, Maria na Yosefu. Ndugu muamini mwenzangu, kama mwanzo katika audio zilizopita nilisema Rozari ni ufupisho wa Injili, na Rozari ni ibada kamili iliyojaa neema tele ambayo yule mwovu hapendi kamwe kuona inasaliwa. Na ndiyo maana watu wengi wanakuwa wavivu kusali Rozari, maana wamekamatwa. Ila nakuomba wewe unaonisikiliza au unayesikiliza audio hii, kuanzia leo kata shauri ya kuanza kusali Rozari kila siku. Utashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako na utamwona Mungu jinsi alivyo. Mungu hayuko mbali kama unavyofikiri. Mungu yupo hapo hapo ulipo wewe. Cha msingi ni kusali na kumwomba Mungu, na Mungu atajibu maombi yako. Zaidi ya yote ni kushukuru sana kwa kunisikiliza, na Mungu Mwenyezi alikujalia neema hii ya kusikiliza tafakari ya fungu hili akubariki na atubariki sote. Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atubariki sote na atuimarishe katika imani na atujalie nguvu ya kumpenda yeye, nguvu ya kumtumikia yeye, na mwisho sote pamoja nawe tufike mbinguni tukiimba sifa na utukufu wake mtakatifu. Asante, nikushukuru sana sana. Mungu Mwenyezi atubariki sote kwa pamoja. Tuendelee kutafakari ukuu wa Mungu kupitia Rozari Takatifu. Usichoke kusali Rozari Takatifu. Unaweza ukasali mafumbo yote kwa wakati mmoja, na inapendeza sana kama una uwezo huo. Lakini kama huwezi, sali fumbo moja kila siku. Mungu atakubariki. Endelea kufuatilia audio zangu kwa kusubscribe hapo chini hiyo alama nyekundu. Mungu Mwenyezi azidi kututia nguvu katika kumtumikia yeye siku zote za maisha yetu. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.